Mimi kwa upande wangu naweza kuambia tu mdogo wangu Frank Sarende tu, kama ashatokea maji yakishamwagika pia hawezi akazoleka. Kwa kikubwa kama mtoto ni wa Bobo, hongera zake na azidi kuitengeneza familia. Mi nahisi kwamba sina mengi ya kuzungumza, mbona tuchanganya ni wadada zetu hawa mzee.
Ah, okay.
Yes, yeah.
Na ukweli ukiangalia kitoto kimemfanana Bobo wote au?
Mimi nishaona kabisa mtoto amefanana na Bobo nini vitu vingine ya hivyo.
Hello guys, mambo vipi ndugu wadau wa B Mamba TV, huko nami mkali wako Msati aka Mjeda. Baadhi wangu wanapenda kuniita Vasco Maeda kama jina la utani, kwa ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. Bwana, leo kwenye best interview nimekusogezea bonge la update kama hili hapa. Nimekutana na mwanangu wa faida sana R Tony, ambao leo tunapiga mastori moja mbili tatu kwa naye sambamba tu, lakini pia nitakukumbusha kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia update zetu, so comment, share na kusubscribe ili kupata update zetu kila kunapokucha. Inakuwaje kaka?
Kaka, namshukuru Mungu, God ana bless sana.
Sana. Akuona familia.
Tupo kaka.
Kama una smile fulani hivi yani.
Ah, ndo kawaida yangu mwenyewe, unaelewa mazingira.
Au sio?
Yeah.
Okay, labda tuingie kwanza kupiga story moja mbili tatu hapa. Hivi ni kitu gani ambacho R Tony waga hapendi kumfanyia mtu ambaye ana malengo naye ama ni rafiki yake mpendwa sana? Ni kitu gani ambacho hawezi penda kumfanyia rafiki yako?
Mimi waga sipendagi kumfanyia mshikaji wangu snitch.
Okay.
Ah, waga sipendi, yani napendaga nimfanyie mtu kweli, mradi naye siku moja siku mbili tatu afanikiwe, ili kesho kesho kutwa anaweza kani bless na mimi.
Okay.
Yeah, maana kitu unafiki waga sipendi.
Okay.
Yes.
Na huenda labda kitu gani ambacho huwezi kupenda rafiki yako akufanyie yeye kama yeye?
Hata unafiki pia mimi huwa sipendi. Rafiki yangu anifanyie unafiki endapo sisi tunaishi vizuri, mwisho wa siku aje anifanyie figisu ambazo sio sawa au kunifelisha katika ndoto zangu.
Okay.
Huwa sipendi yani. Mimi napendaga mtu tuwe vizuri, tutengeneze yani.
Okay.
Yes.
Hongera.
Yes sana.
Na huenda labda tukiingia kwenye mazingira ya maomboi, hivi ni kitu gani ambacho yani ukiamka R Tony kama R Tony akitaka kwenda kwenye bangeza zake ni kutafuta zake maisha, ni kitu gani ambacho aweze akatoka bila kukisearch kama kipo mfukoni kwake?
Mimi siwezi nikatoka nyumbani nikose simu kaka. Maana ndo maisha. Kwa sababu ukiangalia mazingira ya nyumbani kwetu siwezi nikatoka maskani niende sehemu yoyote ile bila simu mfukoni.
Okay.
Na kiasi chochote kile ambacho labda naweza kukutana na watu pia nikaza nikawa bless hata watu ambao au mafans nini ya hivyo kitu kama hivyo.
Mashabiki, okay. Okay. Tukitoa sabuni na wavu, ni kitu gani kingine hatuwezi tukakosa kukiona bafuni kwako na kuogea wewe?
Ni maji, unakusaje maji sasa?
Okay, asante sana. Okay, labda tuingie kwenye nani husika kuhusiana na kitu ambacho sasa hivi kipo trending kuhusiana na Redoke Mauzo, ambao kuna track ambayo tunasikia kwamba ni track imekuja kizazi sana, na huenda labda baadhi ya watu wameshasikia, huenda kauonjo mpaka tokea kuzungumza kwamba track hii ni ya kizazi na inakuja tofauti na track zingine ambazo zimetoka huu mwaka. Unatuambiaje ama unawaambiaje watu wanaozungumza huo msemo?
Mi kwanza kwa upande wangu watu ambao wanaweza kuzungumza kwamba eti kwamba washasikia hiyo kazi, mimi kidogo naweza nikamwambia sijawaelewa kwa sababu hiyo kazi ipo studio haijatoka. Na kama watakuwa wameenda kwa nani studio wamekutana hiyo kazi labda vitu kama na hivyo, lakini hiyo kazi bado haijatoka.
Okay. Okay.
Mi kitu ambacho mimi nachokiandaa nikitoe kama next week ni ngoma yangu mimi na Nyago.
Okay.
Kwa kuhusiana na ngoma Blaza Redoke mi sijajua kama wamesikia wapi labda au washikaji zangu endapo labda tuko wote labda hivyo.
Huenda labda studio walivyokuja kutembelea nini?
Yeah, labda studio, yes, yeah, vitu kama na hivyo.
Okay.
Yeah.
Wakasikia mzigo.
Lakini mzigo bado hujatoka huo.
Okay.
Yes.
Huenda labda kati yako wewe na Redoke Mauzo aliyomshirikisha mwenzie kwenye ngoma ni nani?
Mimi ndo nimemshirikisha.
Okay.
Yeah. Mimi ndo nimemshirikisha katika kazi yangu.
Ndio umemshirikisha.
Ndio.
Na huenda labda kuna changamoto yoyote ambayo alikuonesha ama ameifanya hususan mlipokuwa mpo studio, kwa sababu tunajua Redoke sana sana makazi yake ni Dar es Salaam na hiyo track imepiga mkiwa pamoja. Je, yeye ndo alikufuata huku ama wewe ndo ulimfuata kule?
Alikuwepo huko katika mishemishe zake zingine, lakini tuka tumekumbana hivyo. Nani ambaye tuunganisha ni meneja yangu Nzonzi ya. Kwa akawa amemcheki Blaza na yeye pia akawa ameregea kutokana na management, wakamzingatia na vitu vingine, tukawa tumefanya hiyo kazi. Yes.
Na maana waliongea management na yeye.
Yeah.
Na huenda labda kuna changamoto yote alifanya studio. Huenda unajua binadamu hatukosi madhaifu yetu.
Ndio.
Unaweza kuwa ni mzuri lakini ukakuta kuna changamoto fulani huenda mtu anaweza akaifanya yani. Huenda labda kuna changamoto yoyote ambayo kidogo umepitia ukiwa naye studio.
Endapo nani kipindi bado tupo studio, mimi sikuona changamoto yoyote ile kwa sababu yule pale ni blaza.
Okay.
Hata kama akikosea mimi siwezi kupata kwenye media nimwambie kwamba alikosea. Hata kama amefanya vizuri lazima nimpatie hongera yake. Kwa hiyo mimi namheshimu na tulifanya kazi vizuri na kwa furaha tu na tukawa tumemaliza na akawa amechukua safari yake ameondoka pia. Yeah, vitu kama na hivyo.
Huenda labda wewe ndio umemfanyia labda changamoto yoyote, hususan akakwambia dogo, mbona kidogo umenifanyia changamoto kidogo ambayo sio nzuri.
Hamna, mimi sijamfanyia kitu chochote. Unajua katika mziki waga kunaga mkubwa wala mdogo.
Yeah.
Hata mimi pia kuna wadogo ambao waga wananishauri.
Yeah.
Anaweza kaja na idea kanipa, pia mimi mwenyewe nitapita mle mle endapo nazingatia kazi yangu. Kwa hiyo vitu kama na hivyo, kikubwa hakuwepo matatizo yote mimi na blaza. Kwa hiyo tulifanya vizuri tu kwa heshima pia na kila kitu kilienda vizuri kama tulivyotarajia.
Okay.
Ndio.
Na huenda labda watu wa mashabiki ambao wanapenda sana kufuatilia R Tony, hususa huko kwetu ambako waga tunakutana, nikisema tunakutana ina maana YouTube huko mitandaoni. Huenda labda watu waikae mkao wa kula lini ama tarehe ngapi?
Mimi nahisi kwamba next week mimi nafikiri kwamba bado anaishi na challenge ambayo ipo TikTok sasa hivi ya ngoma yangu mimi na Nyago.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo watu wanaifanyia challenge bado inaishi. Kwa hiyo kikubwa kwamba next week nahisi naweza nikawachia kazi yao. Wapambane nayo kwa mtandao tuangalie jinsi gani. Alafu kinachofuatia pia kuna kazi nyingine. Mimi naamini kwamba mwaka huu makazi yanakuja ni mengi sana. Mimi lazima mwaka huu nidondoshe kabisa. Yeah.
Wataka udondoshe.
Vitu vikali vikali mzee.
Ina maana ulikuwa kimya kidogo, yani kwa kujiandaa jinsi gani utakavyokuja na vitu vikali.
Ndio kaka. Hapa sio muda tena wa kulaza damu mzee.
Okay.
Ilifo tupambane. Yeah.
Okay, tukiachana huenda labda na Odoke Mahuzo, ni msanii gani mwingine ambao unatamani sana kufanya naye kazi?
Wasanii wapo wengi tu ambao naweza nikatamani kufanya nao kazi, lakini hiyo kidogo ni ipo katika uongozi sasa.
Uongozi yake.
Yes. Kwa mimi naweza nikapenda nifanye na mtu fulani, lakini uongozi kama umezingua, tulia kwanza na hivi. Kwa hiyo vitu vinazidi kutengenezewa ni vingi tu kaka. Kwa hiyo bado mimi nikaa ni bado nimetulia, tuachie hizi track kwanza, alafu tuangalie namna gani tutakavyofanya tena.
Okay.
Yes.
Watu, kuna baadhi ya watu wanasema na wanaongea sana kwamba R Tony kutoka tu kutoka kwenye lebo yako ambayo ulikuwepo umekuwa na uimbaji tofauti kabisa. Yaani umekuja na mwimbaji wengine ambao ni tofauti na uimbaji ambao ulikuwa unafanya huko After the Brand kwa kula kina West Gang. Wanasema kwamba umekuja na utofauti na umekuja na mfumo mpya tofauti na ule ambao ulikuwa nao. Je, unawaambiaje watu na unawaeleshaje watu kutokana na msemo ambao unazungumza?
Unajua kwamba mtu akitoka katika mazingira mfano kama ya kundi, inatakiwa uje ujiandae kwa sababu kutengeneza melody zingine ambazo ni tofauti na pale ulipotoka, kwa sababu unapotengeneza melody ambazo zinaendana na pale ulikotoka mzee, sometimes watasema bado yule amechukua material yetu ndo ameenda nayo, kwa hiyo bado anazidi kuyatumia.
Okay.
Kwa hiyo kama wewe ni msanii ambao uko vizuri, lazima ujue kutengeneza vitu vizuri mradi ambavyo vinaendana na nyakati huo huo. Kwa sababu gani? Ili mradi watu msanii ni mtu ambaye anatumia akili sana. Kwa sasa hivi muziki unaenda wapi? Kwa hiyo inatakiwa vipi naweza nikatega mashabiki zangu vipi? Yaani kuwatoa after kuwa kama mimi, yani nijitegemee mimi kwa mimi yes.
Wewe kama wewe, okay.
Kwa hiyo inatakiwa nitengeneze kitu kikali ambacho kitakachowashawishi kutoka kule waendelee kunifuatilia. Kwa hiyo mimi lazima nibadilike na naamini kwamba nazidi kuwaletea vitu ambavyo vipo na tofauti kabisa. Na nahisi kwamba hawajakosea.
Ndio.
Na wenyewe ndo wanaona kwa sababu wenyewe ndo kioo kwa upande wangu, yes.
Cha jamii, okay.
Mimi wananiangalia yani. Yes.
Okay. Wanakuangalia.
Yeah.
Na kwa hiyo unapenda sana kuimba sana Nyago Man.
Aha, hamna, hii ni ngoma tu ya pili.
Ya pili, okay, ya pili.
Yes, ni ngoma tu ya pili, kwa hiyo hata wengine tunaweza tukafanya hivyo hivyo. Na unajua kwamba mtu anatengenezaga kitu na mtu ambao yani mnaendana, unaelewa.
Okay.
Kuna mtu unaweza kufanya naye collab afu vitu visiende.
Okay.
Lakini tukiangalia mimi na Nyago waga tunatengenezaga ngoma ni waga ni kali sana. Kwa hiyo hivyo mimi napenda sana kufanya vitu ambavyo viko tofauti tofauti kidogo.
Okay.
Yes.
Ina maana ukipiga tu track naye inakuja ni track ambayo ni ya kizazi sana.
Ni ya kizazi kwa sababu pale kila mmoja anatamani amfinye mwenzie. Kwa lazima kila mmoja apambane.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo ili kujua kwamba nani aliyomfinya mwenzie inabidi watembelee wapi? Watembelee YouTube.
Ni kweli.
Kwa sababu unajua tunaweza tukaongea sisi tukaongea kwamba unajua mwanangu umemfinya pale, na huenda nikasema Nyago pale hakufinya nini.
Yeah. Na nikafinya.
Alafu tukaenda YouTube huko tukakuta comment nyingi za watu wanafuatilia.
Anafuatilia, fulani amefinya, na ndo raha ya muziki.
Okay.
Yani tuangalie cha huyu na cha huyu ladha zao ziko vipi, zinaendana.
Yeah.
Yani mimi Tukiimba na Nyago ladha zetu waga kidogo waga zinaendana sana. Hivyo.
Okay.
Yes.
Sasa zinaendana.
Yeah.
Okay, labda tuende kwenye video ya Redok, itakuwa mazingira gani? Kwa sababu kufanya kitu na msanii ambayo sio wa hapa kwetu, ina maana huenda labda mazingira nayo yanaweza kubadilika. Hivi mashabiki wategemee wapi hivi eh? Zanzibar au?
Hiyo wasubiri tu, maana mi nipo hapa na mi bado nafikiria mambo mengi sana. Kwa hiyo kikubwa kwamba wenyewe watulie tu, wawe na subira. Mimi naamini kwamba sitowaletea vitu vibovu sasa hivi. Mimi nazidi kupambana na management yangu ili mradi tutengeneze vitu vikali.
Okay.
Kwa hiyo wenyewe tu wakae mkao wa kula, vitu vizuri vinakuja na watafurahi, wataenjoy.
Okay.
Yes.
Nahitaji neno moja kwa Redoke mwenyewe ambaye amefanya naye kazi.
Mimi Blaza Redoke ni blaza, kwa hiyo kikubwa tu mimi nimependa kwa support yake kwa sababu tumefanya kazi bila usumbufu wowote wala kunipiga hivi na hivi, hapana. Kikubwa tu nilishukuru na mimi tutazidi kufanya vitu vingi endapo tukianza kutarajia masuala ya video.
Okay.
Yes.
Nategemea. Kabla sijamaliza nahitaji kutoa ushauri na nahitaji ushauri fulani hivi watolee watu fulani. Nimeomba kwa sababu baadhi ya watu wameongea sana na wanazungumza sana. Kwa hiyo nahitaji utoe ushauri fulani hivi kwa sababu najua kwamba wamoja moto wawili ni mabesti wako.
Yes.
Kuhusiana na kitu ambacho kipo trending sasa hivi kuhusiana na Bob pamoja na Frank Sio kwenye changamoto ambayo iko hapa kipindi tu mwanadada alipojifungua. Kuna kuja vijembe vingi sana kutoka kwa watu wawili kwamba kile kiumbe kilichozaliwa huenda sio cha Frank, ni cha Bob. Unaweza kutoa ushauri upi wewe kama wewe kwa marafiki zako wawili?
Mimi kitu cha kwanza pia nasikitika sana kwa sababu Frank Show ni mdogo wangu. Yes, Bobo pia na yeye pia ni mdogo wangu. Kwa mimi kama mimi ambacho labda naweza kuzungumzia, tatizo ni kwa mwanamke, kwa sababu wanawake ambao tunaishi nao hapa Nyarugusu sasa hivi wameshakuwa ni watu ambao hawaeleweki, wanapenda sana brandi kuliko ukweli na vitu vingine, kwa sababu wanakurupukia sana brandi ya msanii au brandi ya mtu yoyote.
Okay.
Kwa hiyo akiona brandi yao kidogo imeshuka, anaenda kwa huyu. Kwa hiyo anashindwa kuelewa kwamba anavyo sex na wewe na huyu, mwisho wa siku itakuja kukoroga, ili mradi mambo atamshinda mwenyewe, kwa sababu tukiangalia mwanamke anahisi kwamba amezalia nyumbani kwao.
Yeah.
Kwa hiyo alipozalia nyumbani kwao, yani kulikuwa na utata tuseme kwa upande mwingine, kwa sababu alikuwepo hajulikani mwenye mimba ni nani.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa kwamba mimi kwa upande wangu naweza kuambia tu mdogo wangu Frank Sarende tu, kama ashatokea maji yakishamwagika pia hawezi akazoleka.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa kama mtoto ni wa Bobo, hongera zake na azidi kuitengeneza familia. Mimi nahisi kwamba sina mengi ya kuzungumza, mbona tuchanganye ni wadada zetu hawa mzee.
Okay.
Yes, yeah.
Na ukweli ukiangalia kitoto kimemfanana Bobo wote au?
Mimi nishaona kabisa mtoto amefanana na Bobo nini vitu vingine ya hivyo. Yes.
Kwa ni chombo cha Bobo kile.
Kwa hiyo wanajua na wenyewe sasa, mimi sijui hicho mzee.
Okay, asante sana.
Yeah.
Nakubali. Labda tutegemee nini mwaka 2025, 26 wewe ambao tupo sasa hivi kutoka kwako?
Kutoka kwangu mimi naamini kwamba mambo yatakuwa tu ni mazuri.
Okay.
Nahisi kwamba God anazidi kubless kila kukicha na mafanzi watazidi kufurahi na wataenjoy sana.
Okay.
Yes.
Tayari umeshakuwa mtu mkubwa babu.
Na nini?
Familia.
Mimi mtoto, mimi na familia mzee, mimi na familia.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kwa sababu mimi kuna watu wengi hawajawahi kuonaga mke wangu kwenye media.
Familia ni.
Na mimi waga spendi.
Yeah.
Mimi mke wangu sio msanii mzee. Yule ni mama wa familia, yule anategemewa katika familia yangu. Kwa hiyo kikubwa mimi kama mimi ndo natakiwa nionekane kwa sababu mimi ndo msanii. Yeah.
Huenda labda wanaweza wakataka siku moja wamuone nini?
Hamna, mimi hicho kitu hakiwezekani.
Kwa nini hutaki?
Hamna.
Asante sana bro.
Yeah, asante pia.
Okay. Naam, asante sana ndugu watazamaji B Mamba TV, nilikuwa naye hapa msela wangu best wangu kabisa ambao nilio napiga naye mastori 1 2 3. Nafikiri umemsikia amezungumza mengi sana, lakini pia amesema kwamba kitakachoanza kuja kwako mshabiki itakuwa ni track yake pamoja na Nyagoman, au pia ule msosi ambao anawapikia yeye pamoja na Doc Mauzo, kuna chakula kizuri, ili upate kujua kwamba wewe ndio utajua sasa kati ya Redok na yeye aliyofinya mwenzie ni nani, kwa sababu unaweza ukapiga na kaka mdogo akafinya kaka, inawezekana, si ndio hivyo kaka?
Inawezekana pia ndo muziki unavyokuaga.
Okay. Kwa hiyo kama mkawa kula bwana, sina mengi ya ziada wala mengi ya kubonga, kauli mbiu tu, ukisinzia stand basi ujue BC itakuacha. Ili sikuache, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata update zetu kila kunapokucha.